Asifiwe watumishi wa Mungu. Tunamshukuru Mungu kwa kibali na neema hii ambayo ametupa tena katika siku ya leo. Ni siku maalum Bwana ameifanya kwa ajili ya utukufu wake. Zaidi tunamshukuru kwa uzima ambao ametupa. Kabla sijaendelea, ningependa watumishi wa Mungu popote walipo wanapotusikiliza katika wakati huu waweze kutambua na kufahamu wanaongea na kina nani. Mimi nayeongea ni mchungaji Tumaini Kabuje, niko Nemba, wilaya ya Biharamulo, mkoa wa Kagera, na mtumikia Mungu. Bwana amenipa neema ya kuwepo katika mahali hapa kwa ajili yake. Kwa hiyo ninamkaribisha kila anayenisikiliza na anayetusikiliza na kututazama wakati huu. Lakini siko peke yangu, ninaye mtumishi wa Mungu ambaye nitampa nafasi aweze kujitambulisha pia yeye ni nani, lakini zaidi yupo hapa kwa ajili gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba nimpe nafasi aweze kujitambulisha na baadaye tutapata kujua ni kitu gani ambacho angetaka awaeleze au awafahamishe wasikilizaji na watazamaji wa chaneli hii. Karibu mtumishi wa Mungu.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Mikaya Marco, nimeokoka na mpenda Yesu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bila shaka unayo mengi ya kusema na watumishi wa Mungu au kuwasikilizisha wasikilizaji wa chaneli hii. Ningependa kabla hatujaendelea sana, tungemshukuru Mungu, tungeomba Mungu ili atutangulie katika kile ambacho Bwana ameweka ndani yako. Karibu mshukuru Mungu, tuendelee.
Basi tuombe. Baba yetu, Mungu wetu, mtakatifu wa watakatifu, mfalme wa wafalme, Bwana mabwana, Mungu wa miungu, nakushukuru Bwana kwa sababu ya neema yako ambayo tena kwa wakati umeiachilia mbele zetu na mbele za watakatifu wako ambao wanaotusikiliza kwa wakati huu na kwa majira haya. Ninakushukuru Bwana kwa sababu ya neema yako ya pekee ambayo Bwana umeweza kuiachilia katikati yetu. Yesu wa Nazareti, mfalme wa falme, tazama ni muda mwingine ambao Bwana tuko mbele zako kwa ajili ya kuachilia kile ambacho Bwana umeweza kusema na mimi, umeweza kuzungumza nami. Yesu wa Nazareti, nahitaji wewe pekee ndiye ukawe kiongozi, wewe ndiye ukawe msemaji mkuu katikati yangu. Mtakatifu Mungu mwenye enzi, maana wewe ulisema mimi nitakuwa ni kama chombo tu, lakini msemaji mkuu utakuwa ni wewe. Ndivyo nami Bwana, hata wakati na majira haya naamini Bwana wewe unanitumia mimi kama chombo tu, lakini msemaji mkuu ni wewe Yesu Kristo wa Nazareti. Ndivyo naalika nguvu yako na neema yako, uwepo hapo wako katikati yetu, katuzunguke Bwana majeshi, katuongoze Mfalme, simama upande wetu Bwana, kapate kutufungua masikio yetu, kawafungue hata wale Bwana wanaotusikiliza katika chaneli hii Bwana, wakapate kuelewa ni nini ambacho tunaenda kusema nao, kuzungumza nao wakati na majira haya. Ninakutukuza Bwana kwa haya machache, ninakushukuru ni katika jina lako Yesu Kristo, amen.
Amen. Amen. Mungu akubariki mtumishi wa Mungu kwa maombi ya baraka haya. Nichukue nafasi hii tena kwa mara nyingine kualika wapenzi watazamaji na wasikilizaji katika chaneli hii. Kama tulivyojitambulisha hapo awali, mtumishi wa Mungu amekwisha kujitambulisha. Kifupi, anayo mambo mengi sana, mengi mno ambayo Bwana amempa kuyajua, na si leo wala jana, ni siku kadha wa kadha zilizopita, miaka kadhaa michache iliyopita, na Mungu ameachilia kibali na neema hasa katika wakati huu ambao naishi ni maalum sana kwa ajili ya sasa kukiachilia kitu ambacho Mungu ameweka ndani yake. Kifupi, naweza nikaelezea kama mchungaji wa mtumishi huyu na ninaye mchunga. Ni mchungaji ambaye nimempokea tangu ameupokea wokovu. Nimemlea takribani sasa ni miaka 4. Nimekuwa pamoja naye kwa asilimia kubwa, mambo kadha wa kadha na mambo mengi ambayo dhani Bwana mpe sasa amempa neema sahihi Kuyazungumza na kuyashuhudia kwa watumishi wa Mungu wanaotusikiliza. Mimi ni shahidi wa hayo. Katika kipindi chote nimekuwa naye tangu wakati alipompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, nimekuwa pamoja naye nikimlea na kumfundisha na hata muda huu alipofikia. Sasa yako mambo mengi ambayo sintomsemea, ataeleza mwenyewe jinsi gani aliupokea wokovu, jinsi gani amepitia changamoto kadha wa kadha ndani ya wokovu, hasa baada tu ya kuokoka, lakini ni nini hasa ambacho pia Mungu alimsemesha na akamwagiza kukipeleka kwa ajili ya watu wa Mungu walioko duniani, wale waliopata neema ya kuishi. Mara nyingi huwa nawaambia watu kwamba kila mtu ambaye amepata neema ya kuvaa huu mwili wa nyama hana hiari, imempasa kwa bidii nyingi kujua kusudi la uwepo wake katika dunia hii, nini kinachompasa na namna ya kutembea ili kulitimiza kusudi lake. Kwa hiyo huyu naye mtumishi wa Mungu, Bwana amempa neema tangu alipomleta katika dunia hii. Yako mambo mengi ambayo yalimkusudia na ambayo sasa nadhani huu ni wakati sahihi kwake ambao Mungu amempa kibali ili aweze kuachilia. Labda kabla hajaendelea, nasikia kusoma andiko moja hapa katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 na mstari ule wa 10. Biblia inasema, yeye amwaminie mwana wa Mungu anao huo ushuhuda ndani yake. Asiyemwamini Mungu amemfanya kuwa mwongo, kwa kuwa hakuamini huo ushuhuda ambao Mungu amemshuhudia mwanawe. Katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 19 mstari wa 35, pia neno la Mungu linasema, yeye naye aliyeona ameshuhudia, na ushuhuda wake ni kweli, naye anajua ya kuwa anasema kweli, ili ninyi nanyi mpate kusadiki. Yako mambo mengi sana ambayo mtumishi wa Mungu huyu ameyapitia mara baada tu ya kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Nimekuja kutambua kwamba Mungu alimkusudia katika ufalme wake ili atende kazi yake. Kwa hiyo acha nisimsemee. Naamini mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa chaneli hii utapata mambo mengi sana, mengi mno, mengi mno. Mpaka hivi leo kuna utajiri mwingi sana ambao Mungu amewekeza kwa mtumishi wa Mungu huyu Mikaya ambaye hivi leo niko naye. Naomba nisiwe msemaji sana, nimpe nafasi ili aweze kusema kile ambacho Bwana amempa. Karibu mtumishi wa Mungu. Nina imani watazamaji na wasikilizaji wana kiu kubwa sana ya kufahamu nini Bwana amekupa na nini kitu gani ambacho kimekufanya upate msukumo sasa wa kushuhudia katika wakati huu. Karibu na Mungu akubariki.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama ambavyo nimeweza kujitambulisha hapo awali, kwa majina yangu naitwa Mikaya Marco, nimeokoka na mpenda Yesu. Nimezaliwa mwaka 2002 mwezi wa 5, wilaya ya Bukombe, mkoa wa Geita. Ninapoishi kwa sasa nipo wilaya moja, wilaya ya Biharamulo, kijiji cha Nemba, ndipo ninapoishi kwa sasa. Ni kweli ambavyo kama mchungaji ameweza kutangulia kusema kwamba yapo mambo mengi ambayo Mungu aliweza kusema na mimi kuhusiana na kanisa lake iliyoko duniani, ambao wanaishi kwa kumtegemea yeye Mungu na ambao wanamtumikia Mungu. Ni mambo mengi ambayo Mungu kwa neema yake aliyosema na mimi yanayohusu kazi yake, yanayohusiana na watumishi wanaomtumikia.
Vile vile yanayohusiana na wale ambao wamejipanga kumlaki mawinguni, wanaojiandaa kwa ajili ya unyakuo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ningelipenda nianze kueleza jinsi gani niliokoka na hapa nilipofikia sasa. Nakumbuka nimeokoka mwaka 2019, ilikuwa ni mwezi wa 7, ndipo nilipata neema ya kuokoka. Kabla sijaokoka, kuna ndoto moja ambayo Mungu aliweza kusema na mimi. Kupitia ile ndoto ndipo nilianza kupata msukumo wa kuokoka. Niliota ndoto ambayo nilionyeshwa nimeokoka chini ya madhabahu ya mchungaji Tumaini, na wakati nilipoota ile ndoto niliona watumishi ambao waliokuwa wakitumika chini ya ile madhabahu. Niliona kwenye ndoto, niliona viongozi wakiwa wamekaa mbele, lakini wakati nilipochukua hatua ya kuja kuokoka ndani ya ile madhabahu, jinsi ambavyo niliweza kuona kwenye ndoto wale watumishi wa Mungu ambao niliweza kuwaona wamekaa mbele, ndivyo nilivyokuta. Ndipo nikatambua ya kwamba yalikuwa ni makusudi yake Mungu ya kumtumikia katikati ya ile madhabahu, kwa sababu na tangu nizaliwe na tangu makuzi yangu sikuwahi kwenda madhabahu yoyote ile kusali, sikuwahi kwenda kanisa lolote lile kusali, japo wazazi wangu walikuwa ni watu wanaoabudu dini, yani wanaabudu dini ya Romani, lakini mimi sikuweza kujihusisha na wao kwenda kushirikiana na wao juu ya ile dini ambao waliokuwa wakiabudu. Nilikuwa ni mtu tu wa kukaa nyumbani nikijihusisha haswa na mambo ya kuamini miungu, mambo ya kuamini waganga wa kienyeji. Lakini pamoja na hayo niliendelea kuishi maisha hayo ya kuamini miungu, ya kuamini waganga wa kienyeji.
Ile imani ya miungu ambayo umeizungumzia ilikuwaje? Ulikuta ni mwendelezo wa wazazi wanaendelea kuamini hivyo, mbali na kwamba walikuwa wanaenda kanisani, au wewe ndio ulikuwa mwanzilishi wa hiyo imani ya miungu mingine?
Hapana, nilikuta wazazi wangu wakiabudu ile miungu, maana nilizaliwa nikakuta wanaabudu ile miungu, wanaabudu mizimu.
Mara nyingi watu wengi hawaelewi mizimu ni kitu gani na inaabudiwaje, inatumikiwaje. Ni lugha ambayo si wengi wanaelewa. Ukizungumzia mizimu wengi hawaelewi. Ukizungumzia uganga wengi hawaelewi. Ukizungumzia miungu si wengi wanaelewa. Labda ungeweza kumfahamisha msikilizaji na mtazamaji ni namna gani wewe uliendelea kushiriki ile imani ya miungu, imani ya mizimu, imani ya kiganga na namna ilivyokuwa inatokea. Umezungumza hapo awali kwamba ulikuwa wakati huo hujawahi kwenda madhabahu yoyote kuabudu, ingawa wazazi wako walikuwa wanaenda dini ya Roman Catholic na wewe ulikuwepo tu. Je, walikuwa hawakuhimizi kwenda kanisani labda? Na ni kwa vipi sasa ulishiriki zile imani za miungu na uganga? Mtazamaji na msikilizaji angependa kufahamu, kwa sababu si wengi wanaelewa tunapozungumzia haya. Karibu.
Asante. Kwanza kabisa ningelipenda wewe unayetusikiliza na unayetutazama katika chaneli hii, ni kweli kuna madhabahu ambazo unaweza ukakuta kwenye familia zimejengwa, na ile familia inaishi kwa kuamini, yani inaishi kwa kuitegemea ile madhabahu, ile miungu ambao wameijenga katikati ya ile familia. Kuna familia nyingi unaweza ukakuta wamejenga nyumba fulani, lakini zile nyumba siku zote huwa ni mizimu ya ukoo ambayo Wengi wanaamini wakijenga ile nyumba, ile mizimu ya ukoo inakaa kwenye ile nyumba, kwenye zile nyumba. Yani unaweza ukakuta kwenye familia zingine wamejenga katikati ya uwanja nyumba fulani, na zile nyumba wanaamini kwamba ile mizimu wanaikalisha katikati ya zile nyumba, lengo ili ile mizimu iwalinde. Ndio maana hata mimi wakati nilipozaliwa nilikuta wazazi wangu wanaamini ile miungu. Nilikuwa nikiona jinsi ambavyo walivyokuwa wakifanya. Kuna wakati walikuwa wakijenga zile nyumba, wanapanda mazao kwenye zile nyumba, wanatamka maneno. Lengo walikuwa wakisema kwamba haya mazao tunaopanda au hizi nyumba tunazozijenga wanaishi ndugu zetu ambao ni mababu, mizimu ya mababu, mizimu ya mabibi. Kwa maana hiyo hawaishi kwa kumwamini Mungu, wanaishi kwa kuitegemea ile miungu kuwa ni kama ndio Mungu wao ambao wanaamini kwamba anawalinda katika maisha yao.
Na ibada zilifanyikaje? Mara nyingi ibada zilifanyikaje? Nimepita mara nyingi mahali tofauti tofauti, nakuta kweli kuna mahali, kuna mji unakuta pamejengwa kinyumba cha duara kama kimsonge hivi, alafu kuna kitu wameweka pale juu kama antena fulani wameweka pale juu ya kile kinyumba au kile kimsonge. Lakini pia unakuta kuna vinyumba vidogo vidogo, vinyumba vingine vidogo, yani si vinyumba ya kivile, lakini ni kama vile kuna vitu vimejengelewa vidogo vidogo. Hiyo ikoje?
Ni kweli ambavyo mtumishi wa Mungu unavyosema, kuna mahali unakuta familia wamejenga zile nyumba, unakuta wakati mwingine wamejenga ile nyumba ya duara katikati ya uwanja. Haswa waga wanapenda sana kujenga katikati ya uwanja kwa sababu huwa kuna masharti. Kuna wengine unaweza ukaenda kwa mganga ukawa unajisikia vibaya, unaumwa, lakini wakati ule mganga anapoendelea kukutibu akakwambia kwamba umekosea masharti, ndugu zako wanataka uwajengee nyumba hii, ndugu zako wanataka uwajengee nyumba, yani zile nyumba waga wanaita nyumba za wakubwa, yani mizimu ndio ni kama wakuu wao.
Kuona maanisha ile mizimu inahesabika kuwa ndio wakubwa katika hiyo familia.
Yani kama ambavyo sisi tunavyomtii Mungu tunamtengenezea madhabahu. Yani kama ambavyo mtu aliyeokoka anavyomheshimu Mungu anamjengea madhabahu, jinsi ambavyo kwa wakati huo ambavyo namheshimu Mungu na kuja madhabahuni pake na muabudu, na ndivyo na wao kwa imani yao ambavyo walivyokuwa wanaamini kwamba huyu ndiye, yani ilikuwa ni kama madhabahu maalum ambayo imetengwa kwa ajili ya kuabudu ile mizimu. Kama kuna jambo ambalo kwa mfano mtu mganga wa kienyeji amekuja kutibu pale nyumbani, haswa anapenda sana kukaa kwenye kile kinyumba cha mduara, ili kuuliza sasa kwa mizimu kwamba ni shida ipi ambayo inamsumbua huyu mtu, ni kitu gani ambacho kinamsibu huyu mtu kupitia ile nyumba. Si ni nyumba ya wakubwa, ni kama madhabahu ambayo imetengwa maalum kwa ajili ya kufanyia hayo mambo. Utakuta ule mtu amevaliwa na kama pepo tambuzi litamwambia shida ya ule mtu. Ni kama ambavyo wewe kwa neema ya Mungu unaweza ukaomba Mungu akasema na wewe kwamba huyu mtu anauma mahali fulani. Unaweza ukapata maelekezo kutoka kwa Mungu ukamwambia mshike kichwani mahali anapoumwa, ukaomba na akapona. Lakini na wao wanaamini vile, akienda kufanya uganga wake, kupiga ramli akiwa amekaa kwenye ile nyumba, kuna vitu ambavyo pepo lile la utambuzi, yani mzimu wa utambuzi utamvaa na utamweleza kila shida ya yule mtu aliyekuja kutibiwa. Haswa wakati nilipokuwa nikiishi nyumbani, nilikuwa naona vile wazazi wangu kuna wakati walikuwa wakija wakiita mganga pale nyumbani kuja kutengeneza pale nyumbani, yani kana kwamba kuna kitu fulani kimepungua, yani anakuja kuongeza ulinzi katikati ya familia. Nilikuwa nikiona mara nyingi wanafanyia, unakuta nyumba wanajengelea nyumba mashariki, magharibi, kaskazini, kusini, yani pande kuu nne zote za dunia kuna vinyumba wamevijenga. Lengo ni nini?
Lengo, kuna mzimu unaotulinda kutoka mashariki, kuna mzimu unaotulinda kutoka magharibi, kuna mzimu unaotulinda kutoka kaskazini, unaotulinda kutoka kusini. Sasa ile mizimu wanapojenga vile, wanaijengea nyumba ili kuimarisha ulinzi katikati ya ile familia. Kwa maana hiyo, hata kama mchawi akitaka kujaribu kutokea huku, atakuta kuna nguvu ya ule mzimu, hawezi tena kupenya kuja kufanya uchawi katikati ya yale malango. Ndivyo ilivyokuwa vile.
Amen. Sasa ni kwa vipi nyinyi kama watoto wa ile familia mnaweza mkashirikishwa katika hiyo ibada? Hasa wewe sasa kwa binafsi yako, ni kwa vipi uliona kabla hujaokoka ulipokuwa unashiriki, ulikuwa unashirikishwaje? Na hasa inawezekana yule mganga aliyeitwa au wazazi wenyewe walikuwa wanakushirikisha vipi katika zile ibada?
Amina. Kwanza kabisa wanaweza wakawaita, akaja yule mganga waliyemuita, anaweza akaja pale nyumbani kwa ajili ya kututibu. Mara nyingi walikuwa wakianzia kwanza kuwatengenezea wazazi wetu. Nakumbuka siku moja ambapo mganga mmoja aliweza kuja nyumbani kwa ajili ya kutengeneza pale nyumbani kulingana na changamoto ambazo tulikuwa tukizipata wanafamilia, ikiwemo na changamoto ya magonjwa, changamoto ya maisha, ikiwemo kwa upande wa ufugaji. Wazazi wangu waliweza kuita mganga mmoja akaja pale nyumbani kwa ajili ya kutengeneza ule mji. Lakini kitu ambacho nilichokuwa nakiona, niliona ametengeneza dawa fulani na ile dawa akaichanganya na maji. Baada ya hapo tukapewa kila mmoja, tukachotoa kwenye kikombe, tukapewa kila mmoja ambaye aliyekuwepo kwenye ile familia, tukanywa ile dawa. Dawa iliyobaki walienda wanamwagia ndani ya nyumba, walienda wanamwaga ile dawa, wakazunguka uwanja wote wanamwaga ile dawa, wakaingia kwenye mifugo wakamwaga ile dawa, mpaka mashambani walienda wanazindika kwa kumwaga ile dawa. Baada ya hapo yule mganga aliporudi, tulikuwa tumekaa katikati ya uwanja, tuliitwa kila mmoja, ikaandaliwa dawa fulani ikatengwa kwenye kikombe. Tukaambiwa kila mmoja aliyeko mahali hapa ateme kwenye kile kikombe, kila mmoja akatema. Na baada ya hapo kitu ambacho kilifata, niliona yule mganga amechukua yale mate ambayo tulitemea kwenye kile kikombe ambayo ilikuwa imechanganyiwa na ile dawa, akaenda kuhifadhi, akaendelea na mambo yake, akaendelea kutengeneza uganga wake. Tuliendelea vile. Baada ya hapo tukapewa maji tukaenda kuoga. Yale maji yalikuwa yamechanganyiwa na dawa, tukaenda kuoga kila mmoja. Lakini kama kuna kitu ambacho shetani amepanda kwenye mwili wako, ukioga yale maji lazima yatakuwasha sana, na yatakapokuwasha lazima mwili wote utatokwa na maupele. Yani wao wanaamini kwamba yani ule upele ukitoka, lile pando ambalo shetani amekupandia tayari litakuwa limefanyaje, litakuwa limetoka katikati ya mwili wako. Yani kama ambavyo sisi tunaweza tukasema kwamba yani shetani anaweza akaiba mwili akakupandia, hata akaiba sura yako, akakuvisha hata sura ya nyoka, akakuvisha hata sura ya chura. Na sisi ndivyo imani yetu ambavyo tulivyokuwa tukiamini kwamba ile dawa ikikuwasha ukatokwa na upele, ujue ile laana au ule mkosi ambao shetani aliyokuwa amekupandia umetoka, umepona kupitia ile dawa. Yani ule mwasho wa ule upele ukishatoka, ile laana tayari imeshatoka, umeshapona, umekuwa salama. Ndipo baada ya hapo tuliweza kwenda kupumzika, tuliweza kwenda kulala. Kesho yake asubuhi ilikuwa ni kama saa 6 kuelekea saa 7, alituchukua katupeleka kwenye poli fulani, yaani familia yote sasa, akatupeleka kwenye poli, akatuketisha kwenye lile poli. Wakachukua na mbuzi mmoja, na huyo mbuzi alikuwa na rangi moja nyeusi. Alipotuchukua akatupeleka tena, kila mmoja tukatema tena mate, familia yote tukatema. Baada ya hapo yule mtu alichukua yale mate pamoja na yule mbuzi, tuliona akiwa anamchinja kabisa, akamchinja yule mbuzi.
Baada ya hapo akachukua ile damu akaichanganya na yale mate, akaweka kwenye kichungu fulani cheusi, kwenye chungu cheusi. Baadaye akakifunika kile chungu na matawi fulani, akakizika pale ambapo tulipokuwa tumekaa, akakizika. Baada ya hapo tuliendelea kuwa eneo lile, wakatengeneza yule mbuzi, lakini baada ya hapo mimi sikuona ile nyama ya mbuzi ambayo alichinjwa ilipitia wapi, sikujua kwamba ameenda wapi. Baada ya hapo tukaambiwa turudi nyumbani.
Kwa maana kwamba ile nyama hakumshiriki kabisa kuila kama wanafamilia, hata nyumbani haikupikwa.
Hapana, ile nyama ambayo ilichinjwa tulipewa ni kama mguu mmoja kama familia, lakini nyama iliyobaki yote yule mganga alipeleka.
Unaweza ukaona mpenzi msikilizaji na mtazamaji, namna ambavyo sasa shetani amejimilikisha katika baadhi ya miji na kwa baadhi ya watu amewamiliki totally, kwa maana ya kwamba hawaamini kama yuko Mungu anayeweza kuwalinda, anayeweza kuwaponya, anayeweza kuwatetea na kuwapigania, hata kuwabariki kwa ajili ya baraka katika familia. Na shetani angependa watu wakae mazingira hayo hayo, akijua kabisa kwamba mwanadamu yuko duniani kwa kusudi, tumepewa muda wa kuishi. Katika kitabu cha Ayubu maandiko yanasema kwamba siku za mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke ni chache sana, nazo zimejaa taabu. Kwa hiyo shetani anafahamu kwamba kuna muda ambao mwanadamu atatoka katika dunia hii na yupo kwa kusudi. Kwa angependa amfanye mwanadamu akae katika mazingira hayo hayo ya kutegemea hiyo mizimu, huo uganga, hayo mashetani ya utambuzi, na hizo madhabahu ambazo anaamini katika ile madhabahu ile mizimu inaweza ikaongea na ikatatua ikaeleza shida za ile familia au mtu binafsi na kumtatulia. Lakini tunaposoma katika maandiko, Biblia inasema kwamba amelaaniwa kila mtu amtegemee mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake na moyoni amemwacha Bwana. Lakini anasema pale mbele kwamba bali amebarikiwa kila mtu ambaye anamtegemea Bwana, anamtegemea Mungu, anamfanya Mungu kuwa msaada wake na kuwa kinga yake. Tena pale mbele ametamka baraka, anasema atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya mto, utazaa matunda wakati wote. Kwa hiyo unaweza ukaona namna ambavyo tunahitaji ukombozi, tunahitaji msaada wa Mungu ili watu watoke katika vifungo hivyo, kama ambavyo kwa neema ya Mungu mtumishi wa Mungu hapa Mikaya, Bwana aliweza kusema naye na kumfungua katika hivyo vifungo na kumweka huru, sasa akamjua Bwana. Mungu akubariki sana, kwa sababu ni neema. Bila shaka mpaka wakati huu ndugu zako hakuna aliye kupata wokovu, bali anadumu katika wokovu. Wapo waliopata kuokoka na wanadumu katika wokovu, au wewe ndio umekuwa mtangulizi wao?
Hawapo ambao wameokoka na ambao wanadumu kwenye wokovu, bali mimi ndiye mtangulizi wao. Kiwepo hata familia yangu bado hawajampokea Bwana Yesu kwa Mwokozi wa maisha yao, ila tu mimi pekee ndiye ambaye namwamini Mungu kuwa ndiye msaada wangu.
Amen, ubarikiwe. Sasa baada ya kufika kanisani, kitu gani kiliendelea? Hapo awali umesema kwamba ulionyeshwa ndoto, ukaona kuna madhabahu ambayo unaenda kuokoka, na katika ile madhabahu, kwenye ile ibada, uliona viongozi wamekaa mbele kwenye madhabahu na baadhi ya watu wengine ambao uliwaona. Kitu gani kiliendelea baadaye ulipookoka? Kitu gani kiliendelea?
Asante. Baada ya hapo nilipookoka katikati ya madhabahu, niliendelea kumtumikia Mungu. Kwanza kabisa, kabla sijasahau, wakati nilipochukua maamuzi ya kuokoka, ndani ya moyo wangu nilidhamiria ya kwamba mimi nitakuwa mwimbaji, maana nilipenda sana kuimba. Mimi nikadhamiria tu kwamba nitakapookoka mimi nitakuwa mwimbaji, nitakuwa naimba kwaya.
Ni kweli wakati nilipookoka nilichukua maamuzi ya kujiunga na kikundi cha kwaya, niliendelea na huduma hiyo ya uimbaji. Niliendelea kumtumikia Mungu katika huduma ya uimbaji. Baada ya hapo niliendelea kujifunza neno la Mungu, kuhudhuria ibada, nikaendelea kujengwa katika imani ya kumtegemea Mungu. Niliendelea kufundishwa. Baada ya hapo nikaendelea kujifunza, hata mimi nikaendelea kuwa najiombea kujifunza neno la Mungu. Lakini baada ya muda mfupi vita ilianza kutokea.
Amen. Barikiwe sana. Kwa hiyo hapo awali umezungumzia kwamba uliona ndoto inayoonyesha kuokoka. Je, baada ya ile ndoto sasa ukaonyeshwa kuonyeshwa ndoto na watu na ile madhabahu na watu waliomo ndani ya madhabahu, baadaye kitu gani kilifuata? Namna ambavyo sasa ulifanya maamuzi, kwa sababu umesema hapo awali kwamba wazazi wako walikuwa wanaabudu dini ya Roman Catholic. Je, uliwashirikisha wakati ulipotaka kuokoka au uliamua mwenyewe? Na baada ya kuamua kuokoka hivyo ilikuwaje? Wao walilipokeaje au walipokeaje yale maamuzi ya wewe kuamua kuokoka kwenye madhabahu ambayo au kanisa ambalo wao hawaabudu?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nakumbuka wakati Mungu aliposema na mimi kwa njia ya ndoto kuhusiana kuokoka. Ni kweli hata hapo awali nilijaribu kuwa nawashirikisha wazazi wangu ya kwamba mimi nataka nianze kusali, lakini wazazi wangu hawakuweza kunikubalia kusali. Kawa ananiambia kama nataka kusali si uende Roma ukasali. Maana kipindi hicho mamangu alikuwa anahudhuria, alikuwa anaenda kusali kuabudu Roma. Kawa ananiambia tuwe tunaenda wote kuabudu, mbona mimi naenda kuabudu lakini haunipati? Unataka kusali kanisa gani zaidi ya hili? Kwa tuendelea vile, lakini mimi mama yangu nilikuwa nikimkatalia, nilikuwa namwambia kwamba mimi siwezi kusali Roma, nataka mimi nikasali kanisa fulani ambalo ni kanisa la Uzima na Ushindi. Lakini mama yangu hakufurahishwa na kile kitu ambacho nilikuwa namwambia kwamba nataka nikasali kanisa la Uzima na Ushindi, kwa sababu ya ile imani aliyokuwa akiamini. Maana ingawa alikuwa anaenda kusali kuabudu Roma, lakini bado alikuwa anaishi chini ya utumwa wa shetani, bado alikuwa anatumia mizimu, bado alikuwa anawategemea waganga wa kienyeji, bado alikuwa anatumia madawa ya kienyeji. Baada ya hapo nikawa namwambia kwamba mimi nataka nikasali kanisa lile. Mamangu akawa ananizuia. Kwa akinizuia nakaa tu na mtii, nakaa tu na naendelea kukaa pale nyumbani. Siwezi hata kwenda kuabudu kule ambako yeye alikuwa anaenda kuabudu, nakuwa tu ni mtu wa nyumbani. Nikaendelea vile, nikaendelea vile. Baada ya hapo niliweza kutoka pale nyumbani.
Labda msikilizaji angependa kujua ulitokaje, ulikuwa umetoroka, fukuzwa, ilikuwaje?
Nilitoka pale nyumbani kwa sababu nilikuwa naenda shule kujiunga na kidato cha kwanza. Kulingana na mazingira ya nyumbani yalivyokuwa ya mbali, wazazi wangu walipenda nisogee karibu na eneo la shule.
Unamaanisha wakati wote huo ulipokuwa unaonyeshwa ile ndoto ya kuokoka na nini, ulikuwa bado ni mwanafunzi?
Nilikuwa bado ni mwanafunzi.
Kwa baada ya kumaliza darasa la saba, matokeo yakaja, ukatoka pale nyumbani.
Kwa nikatoka pale nyumbani.
Ulitoka nyumbani kwa lengo la kusogea mazingira ya karibu na shule ili uendelee na masomo. Sawa. Baadaye ikawaje?
Ndipo nilipoweza kutoka pale nyumbani, nikarudi kwa ndugu yangu ambaye alikuwa anaishi karibu na eneo la shule. Nikaendelea kuishi pale, lakini wakati nilipokuwa naendelea kuishi pale, si kwamba ndipo nilichukua maamuzi ya kuokoka pale pale, hapana. Niliendelea kuishi katika kutegemea ile imani ya kuabudu miungu. Niliendelea kuishi kwa ndugu yangu, lakini pale kwa ndugu yangu kulikuwa na ndugu ambaye alikuwa amempokea Bwana Yesu kuwa mwokozi wa maisha yake. Alikuwa akiabudu kanisa ambalo mimi niliweza kuokokea. Aliendelea yeye kuwa anahudhuria ibada, lakini mimi sikutaka kuwa nahudhuria ibada. Kwanza kabisa ilikuwa ikifika weekend, mwisho wa wiki, akisema kwamba Jumapili twende kanisani, mimi ikifika Ijumaa natoka pale nyumbani na nasema naenda nyumbani Narudi nyumbani kwetu kijijini. Ikawa vile vile, lakini yule ndugu akawa ananisisitiza sana, lakini ungeokoka, ungeokoka. Akaendelea kuwa ananishuhudia vile, endelea kuwa ananishuhudia vile, lakini mimi kwa wakati huo sikuweza kumsikiliza. Niliendelea tu kujihusisha na mambo haya ya mizimu, mambo haya ya kutegemea waganga wa kienyeji, lakini yeye aliendelea kumwamini Mungu, aliendelea kufanya ibada. Wakati mwingine alikuwa anaomba pale nyumbani, anaomba, lakini sikuweza hata kushiriki ile ibada ya maombi ya pale nyumbani. Nilikuwa najitenga na yeye. Baada ya hapo ndipo siku moja ambayo ilikuwa ni mwaka 2019 mwezi wa 7 niliweza kuokoka.
Ulisikia msukumo peke yako au kuna mtu alikuhimiza sasa kwamba twende kanisani? Ulisikia siaje ule msukumo wa kuja kanisani? Kuna mtu alikuhimiza kuja au uliamua sasa mwenyewe kuja kanisani?
Niliamua mimi mwenyewe kuja kanisani, wala sikulazimishwa na mtu. Nilisikia msukumo wa kuja mimi kama mimi kuokoka, kumpokea Bwana Yesu kuwa Mwokozi wa maisha yangu. Nakumbuka wakati nilipookoka, japo baba yangu niliweza kumshirikisha kwamba mimi nataka nianze kusali, hakufurahishwa na kile kitu cha kwamba mimi kuokoka. Japo alikubali, lakini kishingo upande, hawakunikubalia kabisa kutoka ndani ya moyo wao kwamba nenda kasali. Niliendelea vile kumtumikia Mungu, tukawa tunashirikiana na ndugu yangu ambaye alikuwa amempokea Bwana Yesu kuwa Mwokozi wa maisha yake. Tukawa tunafanya ibada hata pale nyumbani tunaomba. Ndipo niliendelea kujifunza neno la Mungu. Ndipo vita iliinuka kati yangu mimi na wazazi wangu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe tena. Kama ulivyoweza kusikia, ni kifupi sana cha mambo ambayo huyu mtumishi anayo. Yako mambo mengi sana ambayo yaliendelea baada ya hapo. Biblia inaeleza kwamba mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Ya kale yamepita na tazama yamekuwa mapya. Kwa kawaida mtu yeyote aliyedhamiria kwa moyo wake wote kumpokea Yesu kuwa tumaini lake na kuwa mwokozi wa maisha yake yote, haweza kabaki kuwa wa kawaida, na lazima kuna jambo jipya litazaliwa katika maisha yake, kama maandiko yanavyosema kwamba ya kale yatapita na tazama sasa yanakuwa mapya. Kwa anapoanza mtu kukulia wokovu, kujifunza, maana ule ni ufalme mwingine, anakuwa ameupokea ufalme wa Mungu na kutoka katika ufalme wa giza, kama Biblia inavyosema katika kitabu cha Wakolosai, kama sikosei, 1 na mstari ule wa 13, neno la Mungu linasema, naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi. Naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Kwa mtu anapokuwa ameokoka kabisa, sizungumzii mtu anayejiunga na kanisa au dhehebu fulani. Nazungumzia mtu ambaye amesikia sauti ya Mungu kwa njia ya Injili na akaamua kuokoka. Mtu huyu hawezi kuwa yule yule, hawezi kubaki vile vile. Kwa kawaida lazima ahamishwe. Kabla mtu hajaokoka anakuwa katika ufalme wa giza, katika utawala wa nguvu za giza, katika utawala wa kishetani. Sasa anapookoka anaokolewa, anatoka katika ile miliki ya ufalme wa giza na kuja katika miliki ya ufalme wa nuru, ufalme wa Mungu aliye hai kwa njia ya Yesu Kristo. Pale anapokubali makosa yake na kutubu, ndivyo ufalme wa Mungu unazaliwa ndani yake. Kwa hiyo hawezi kabaki vile vile wa kawaida. Ndivyo ambavyo ilitokea pia kwa mtumishi wa Mungu. Mara baada tu ya kuokoka, ghafla mambo yalianza kubadilika, ambayo sehemu ya haya aliyoyaongea au yashuhudia ni kipande kidogo, ni sehemu tu. Na sasa nipende kukualika na kukusihi usiache kufuatilia kipindi hiki. Yako mambo kadha atakueleza ni namna gani sasa baada ya kuokoka na kuyaishi maisha mapya katika Kristo, changamoto gani zilianza kutokea kwake. Na si hivyo tu, Ni namna gani alitoka katika hizo changamoto, nini Mungu alikifanya katika maisha yake au katika wokovu hata akatoka katika hizo changamoto, na nini kiliendelea katika maisha yake mpaka huu wakati. Kwa hiyo usikose kuendelea kufuatilia hichi kipindi, kitakuwa na baraka sana kwako, na Mungu akubariki. Nikukaribisha kwa wakati unaokuja tena. Mungu akubariki sana. Amen.